Kampeni za uchaguzi mkuu nchini Kenya zimeendelea huku mchuano mkali ukishuhudiwa kati ya naibu wa rais William Ruto pamoja na mpinzani wake Raila Odinga. Naibu Rais William Ruto yeye ameendelea kufanya kampeni katika mkoa wa Pwani ambapo alifanya mikutano kadhaa hivi karibuni. Na katika kampeni zake alikuwa pamoja na mbunge wa Nyali Mohamed Ali pamoja na viongozi wengine wa eneo hilo. Amekuwa akijielekeza kwenye sera zake za kutaka kuinua uchumi, huku kwa upande wake akionekana kumkandamiza mpinzani wake Raila Odinga. Haya ni miongoni kati ya yale ambayo amesema naibu rais William Ruto wakati wa kampeni zake.
Mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, tunaweka hazina maalum ya kufukuza umaskini mashinani. Vile tunaweka pesa ya CDF milioni 120 kila constituency kila mwaka. Mwaka ujao tunaweka pesa ingine kama hiyo milioni 120 kila mwaka kila constituency ya kusaidia hawa wafanyabiashara wadogo, mama mboga, boda boda na wale wengine wote, pesa ya kuinua biashara zao, ndio tufukuze umaskini hapa mashinani. Na ili hawa wafanyabiashara wote wasisumbuliwe na mashailok na wasihangaishwe na Fuliza, waweze kupata pesa ya kufanya biashara bila ya kupelekwa kwa CRB. Mimi najua katika mkutano huu kuna watu wamewekwa kwa CRB tayari. Ni kweli si kweli? Hebu nione wale watu wamewekwa kwa CRB. Unaona vile dunia hii imeharibika? So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka niwaeleze hivi watu wa hapa Jomvu. Tumesema hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki kuletewa chuki, hatutaki kuletewa migawanyiko. Sote tunaungana kwa chama ya mahasla, chama ya UDA ambayo haina ukabila na haina dini na haina rangi. Sisi wote ni wamoja, tuungane ndio tuweze kukabiliana na changamoto. Watoto wetu tuwapatie nafasi ya ajira, wafanyabiashara wadogo tuwainue, wakulima tuwasaidie, ndio tuweze kutembea bottom up. Wakenya wote tunatembea tukiwa wamoja. Wafanyabiashara wengi hawa wa hapa chini, kina mama mboga, boda boda, micro small medium enterprises, hawa wote hawana mpango maalum ya mahali watafanya biashara. Wanaumizwa na jua na mvua, wanahangaishwa na askari, hawana mahali ya kukopa pesa, wanasumbuliwa na Shylock na wanasumbuliwa na Fuliza na wameingizwa kwa CRB kwa sababu wameshindwa kulipa mikopo yenye riba ya juu. Nyinyi mnanielewa? Tunasema hivi, kwa mapenzi ya Mungu, mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali na mpango wa mikopo ya serikali ambayo itamsaidia mama mboga apate pesa ya kufanya biashara, imsaidie bodaboda apate pesa ya kufanya biashara, wale wa micro na small enterprises pesa ya kuinua biashara zao, ndio wasisumbuliwe na mashailok na riba ya juu, na wasiwekwe kwa CRB na watu wa Fuliza kwa sababu wanawalipisha riba isiyowezekana.
Si mnakumbuka tuliweza ku collect signatures na watu wengi, viongozi wengi wa pwani walituacha na wakakataa kusaini hiyo signature ili tukomboe bandari yetu. Lakini leo tunakuja kuwaambia tunataka kuunda serikali pamoja, serikali ya wanaume itakayosimama kidete na kuhakikisha hiyo bandari imetoka Naivasha na imeregeshwa hapa pwani isaidie wa pwani.
Wangapi wanataka turegeshe bandari hapa? Nyinyi wote mnataka? Nyinyi wote mnataka? Sio bandari peke yake. Sio bandari peke yake tunataka kuregesha. Sisi wa pwani tumechezewa shere sana. Tumenyang'anywa ardhi zetu, heshima yetu, watoto wetu wanauawa kila kukicha, watoto wetu wanapotezwa kila kukicha, na hii yote tunataka kusimamisha pamoja. Safari hii hatutaanzia juu turudi chini. Safari hii tutaanzia chini tuende juu pamoja. Safari hii mtu ya bodaboda, mtu ya mkokoteni, mama wa mboga, yule hasla wa jua kali, mama ya kuuza njugu, safari hii watakaa kwa meza moja na waamue vile wanataka Kenya iende mbele. Si nyinyi mmeona kuna matajiri 10 wa Mount Kenya? Hawa matajiri wamesema wakae pale kando wafanye interview, eti wanawachagulia rais wa Kenya. Nyinyi mliwatuma mchaguliwe rais? Mliwatuma hawa wangwana wachagulie rais? Mko na hakika hamkuwatuma? Sisi hatutaki interview ya matajiri 10. Sisi tunataka kukuja mbele ya hasla kama nyinyi, mtufanyishe interview, mtupe kazi ya kulinda mali yenyu na heshima yenyu. Tuko pamoja? Nataka kuwaambia hawa wangwana wa ODM walikuja hapa wakatudanganya. Walikuja hapa wakasema watafanya hii mji yetu iwe Dubai. Badala ya kufanya iwe Dubai, wameifanya iwe Kariokor. Wakakuja tena hapa sijui Tibim Tialala, bandari ikaenda. Hawa watu wa ODM wametuzoea sana. Safari hii tunataka tuwaambie Mombasa wanaume wamezaliwa na watapigania Mombasa yao. Muko tayari kwa safari? Muko tayari kwa safari? Jenerali yako hapa. Wangapi wa Ruto hapa?
Taarifa hii imeandaliwa na Innocent Matara. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Tukutane kwenye maonesho ya 6 ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Mimi naitwa Bwana Alchard Kato ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Alco Vintages ambaye inajishughulisha na usindikaji wa zabibu na kutengeneza aina mbalimbali za mvinyo, Dompo, Alta, Image for You, St. Mary, Climax na aina nyingine za wine. Tunapata vile vile na ushauri kutoka kwa tunaita wataalamu, kwa mfano kutoka Italia na kutoka South Africa, watusaidie kwenye masuala mengine ya teknolojia na masuala ya utaalamu ili kuhakikisha kwamba ubora wetu na uzalishaji wetu wa wine unakwendana na kimataifa. Na naweza nikakuhakikisha kwamba uwekezaji wetu sisi tuliofanya kwenye mambo ya wine kweli hata wakija wanaona kwamba tuko serious.
Naitwa Helen Kasege, ni Marketing Executive wa kampuni ya mvinyo Alco Vintages. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania mwezi Desemba.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.